Zungumza baadaye, mwalimu atazungumza masuala ya ufundi, mimi nitazungumza baadaye. Mwalimu akiwepo, mimi nikizungumza inakuwa ileti raha, lakini niseme tu neno moja kwamba hata meli yenye kawaida ya kuelea baharini kwenye maji huwa inazama. Mizigo inapokuwa mingi, meli huzama. Tutazungumza baadaye.
Lakini Masau, au kulitambua hilo kama meli inaweza ikazama?
Tutazungumza baadaye.
Au kulitambua hilo Mpapasi?
Ndio hivyo nakwambia kwamba hata nahodha anapoendesha meli, anapoiongoza meli, hatarajii kwamba meli ile itazama, na wala nahodha pakii mizigo kwenye meli. Sasa mizigo inapokuwa mingi, meli huzama. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa na mizigo mingi, lazima tu meli izame. Kwa hiyo sisi tunashukuru mchezo umemalizika, tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao.
Na Masau, labda mzigo gani ambao umeweza kusababisha kuweza
Utajua, fuatilia tu utajua kwamba kuzama kwa meli kunasababishwa na mizigo mingi. Mechi ya leo mizigo ilikuwa mengi, kwa hiyo meli imezama. Ukitaka kujua tafsiri ya hili basi nitafute kwa muda mwafaka, lakini kwa ujumla sisi tunashukuru vijana wetu wanapambana, vijana wanacheza, wanaonesha uwezo. Mechi imepita, tunaangalia mechi inayofuata. Tunacheza na JKT Tanzania uwanja wa Isamuhyo.
Wewe uko tayari kufuta kauli yako ya
Lengo na dhamira yetu ilikuwa ni hilo, lakini kwa ujumla kile ambacho kimetokea basi